Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia tena kupata afya njema. Nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kupeana faida kubwa kama hizi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutupa afya ili tuwe ni watu ambao tunapata faida na tunapata neema kama hizi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi, nitakupa faida hii, nenda kaifanyie kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Suratu Saf. Sura hii ni sura ambayo ina maajabu makubwa sana, na wanawachuoni wameielezea sana sura hii kwa sababu ni sura adhima, ni sura ambayo ina vitu muhimu sana kwa mtu ambaye mwenye ibra na mtu mwenye mazingatio. Inshallah mimi nitakupa faida moja tu, nenda kaifanyie kazi inshallah, Mwenyezi Mungu atakufanyia jambo lako litakuwa jepesi kabisa. Anasema man dawama ala qira'atuha fi safarin amina tawariquhu ila an yarji'a ila watanihi. Anasema man dawama ala qira'atiha, mtu yoyote atakaidumu kuisoma sura hii fi safarin, akiwa katika safari, basi amina, mtu huyo atapata amani, tawariquhu, njiani kule anapokwenda, ila an yarji'a ila watanihi, mpaka atakaporudi katika nchi yake. Ikiwa umesafiri, pengine umeenda Dubai, umeenda Omani, umeenda Qatar, umeenda Ujerumani, umeenda London, umeenda Belgium, sawa, umeenda Burundi, Congo, Ghana, umeenda nchi za mbali kabisa, sawa. Wakati upo kwenye safari ukaisoma sura hii Suratu Saf mara moja au mara mbili, ukawa unadumu nayo, basi safari yako itakuwa ya amani na hutodhuriwa na chochote katika safari yako mpaka utakaporudi katika nchi yako, kama ni Tanzania au kama ni Kenya au kama ni Uganda. Kwa ikiwa umesafiri kwenda katika nchi ya mbali tofauti na nchi yako, umetoka nje ya nchi yako, sawa, katika safari yako ukawa unadumu kuisoma sura hii, basi utapata amani mpaka utakaporudi katika nchi yako. Kwa inshallah khairi, na kuomba uhifadhi hizi video kwa sababu zina faida kubwa sana na zinakusaidia. Utapata amani, hutodhurika na chochote kwenda safari yako mpaka utakaporudi katika nchi yako. Inshallah khairi, jitahidi sana kusoma sura hii kwa sababu ina mambo makubwa na ina faida kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge na grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.